Mambo vipi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Free Nature TV? Leo nakujuza habari njema. Kama ulikuwa hujui, basi tega sikio na usikilize kwa makini. Lakini nikusii wewe ambaye hujasubscribe, usubscribe Free Nature TV ili usipitwe na mambo mazuri kama haya. Wakati wataalamu wakiendelea na utafiti wa dawa ya kutibu ukimwi, imegundulika mbinu mpya ya kujikinga na maambukizo ya virusi vya ukimwi kwa wanawake kwa kutumia pete maalum iitwayo Dapivirine Vaginal Ring. Pete hiyo ambayo imepewa nafasi kubwa ya kushusha maambukizi ya kundi hilo, ina madini ya silicone inayovaliwa ukeni na hudumu ndani ya siku 28. Hutoa dawa ya kinga ya Dapivirine inayoua virusi vya ukimwi ukeni. Imeelezwa kuwa ni rahisi kuivaa, inakinga virusi kwa asilimia kubwa na hata mwenza hawezi kuibaini iwapo mwanamke ameivaa. Ujio wa pete hiyo umetokana na utafiti wa muda mrefu uliolenga kutafuta njia ya kuwalinda wanawake dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi wakati wa kujamiana bila kutegemea wanaume kwa kuvaa mpira au kondomu. Kinga hiyo imekuja baada ya utafiti wa miaka zaidi ya 10 kufanyika nchini Marekani na Afrika. Na mwaka 2020 shirika la afya duniani WHO liliruhusu pete hiyo kutumika kama njia ya kujikinga, na mpaka sasa nchi 4 zimeanza kutumia ikiwemo Afrika Kusini, Uganda, Zimbabwe na Malawi. Serikali imekiri kuifuatilia pete hiyo, na mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichwale alipoulizwa alisema Wizara ya Afya ina taarifa na uwepo wa kinga hiyo mpya. Taarifa pia zimepokelewa kupitia asasi zisizo za kiserikali pamoja na Umoja wa Wanawake wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakihimiza upatikanaji na matumizi ya dawa yaanze mara moja. Wataalamu wizarani kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi watashirikiana na taasisi ya utafiti na mamlaka ya dawa vifaa tiba kuendelea na mjadala kuangalia ubora na usalama wa dawa hiyo kabla ya kuanza kutumika nchini na kama ina faida zaidi kulinganisha na kinga za aina nyingine zilizotumika. Dr. Sichwale alisema nchi nyingi bado zinafanya majaribio na matokeo yanayotoa mwanga na mapendekezo katika kutumia aina ya kinga hiyo, kwani WHO ilipanga kukaa kikao cha wataalamu kujadili dawa hiyo. Aprili 28, 2021 ilipitisha dawa hiyo itumike. Hadi mwishoni mwa mwaka 2021 hapa nchini dawa hii ilikuwa haijawekwa kwenye utaratibu wa manunuzi na upatikanaji. Najua watu wengi sasa watakuwa wanajiuliza, je, inatumikaje? Hii ni njia mpya ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi tofauti na njia nyingi ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu. Pete hii huvalishwa ukeni na hutoa dawa kinga ambayo aina fulani ya ARV inafanya kazi kama vidonge vya PrEP yenye uwezo wa kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pete hii mpya ina uwezo wa kukinga maambukizi dhidi ya virusi vya ukimwi kwa asilimia 99, lakini yenyewe inazuia maambukizi kwa njia ya ukeni tu. Alifafanua zaidi Dr. Mwakiosi alisema pete hiyo imetengenezwa kwa silicone ambayo inakuwa rahisi hata kuivaa, ni njia ya muda mrefu, kwani watu wana uhitaji tofauti. Sio kila mtu anaweza kutumia PrEP kumeza kidonge kila siku, kuna kujisahau au kuvaa kondom wakati wote. Dawa hii itawafanya wanawake wafanye chaguo lipi linamfaa zaidi. Pete hii ilitengenezwa na shirika la kimataifa la dawa la viumbe hai IPM waliojikita na kutengeneza njia mpya ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Afrika Kusini. Mwaka 2019 imethibitishwa rasmi kwamba inaweza kutumika. Mwaka 2020 WHO iliruhusu rasmi itumike kama njia mojawapo ya kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi. Hata hivyo, Tanzania kwa sasa bado inatumia kondom na PrEP kama njia ya kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi. Lakini sasa najua hapa kutakuwa na wakina Mwakipesile watakaosema ni afadhali kumekuwa na pete, kwa sababu wanasema kula pipi na maganda hainogi.
Lakini Dr. Mwakiosi alisema kazi yake si kuondoa matumizi ya kondomu kwa wanaume, bali kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa njia ya uke pekee. Hii inamaanisha kwamba matumizi ya kondomu yatabaki pale pale. Anazidi kusema kondomu bado ni muhimu kwa kuwa inazuia maambukizi ya magonjwa ya zinaa, mimba zisizotarajiwa na hata saratani ya shingo ya kizazi. Dokta anazidi kusema pete hiyo ivaliwe kwa siku 28 na hairuhusiwi kuitoa, labda uwe umeongea na mtoa huduma wa afya. Kama ataona kuna changamoto ataruhusu itolewe. Hata hivyo, alisema ni muhimu kuhakikisha unapima magonjwa ya ngono mara kwa mara. Pia alisisitiza kwa kusema ukizidisha siku 28 inapunguza ufanisi wa kifaa hicho. Kwa hiyo kivaliwe ndani ya siku sahihi tu. Hiki kifaa ni laini na kinakunjika. Mwanamke ataikunja pete hiyo kwa umbo namba 8 na ni rahisi. Kuna mkao akae aingize na itaisaidia kuisukuma kwa kidole ili iweze kuingia. Inachukua muda mfupi na inakaa vizuri kwa kuwa inakwenda kukaa kwenye mlango wa kizazi na haina kero yoyote kwa mtumiaji, alisema. Alipoulizwa kuhusu maudhui madogo madogo, alisema mpaka sasa hakuna ripoti yoyote waliotumia kuonyesha wamepata madhara na kwamba ni kubwa, hivyo sio rahisi kupenya kwenye shingo ya uzazi. Najua wengi wanajiuliza sasa tunafaidikaje na hii pete? Hebu tuende tukaone umuhimu wa hiyo pete. Okay, hapa nchini wasichana wadogo na wanawake wengi wamekuwa wakifanya ngono zembe sana, wakiamini dawa ya dharura kuzuia ujauzito, emergency contraceptive pills maarufu kama P2. Kutozingatia matumizi ya kondom. Hali hii inawapelekea katika hali hatari ya kupata virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Wataalamu wanasema uwepo wa pete hiyo utasaidia kundi kubwa la wanawake walioathirika kwa kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, ambapo takwimu zinaonyesha wasichana 80 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 25 wanaambukizwa VVU kila siku. Dr. Mwakiosi alizidi kusema kwa mara ya kwanza kuna njia ya muda mrefu na kumwezesha mwanamke kujilinda bila kushiriki upande wa pili, na hivyo itasaidia kupunguza changamoto. Tunaziongelea kila siku, hasa kwa wasichana bale. Moja ya changamoto ni kukubaliana na matumizi ya kondomu na wenza wao. Ni muhimu ifike ikubalike mapema, kwani maambukizi hayasubiri, alisema Dr. Mwakiosi. Veronica Limo kutoka Jukwaa la Wanawake Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania alisema kinga hiyo ni muhimu kwa wanawake kwa kuwa itapunguza maambukizi waliopo hatarini. Baadhi ya nchi wamekubali hii pete na imewasaidia wanawake wengi. Shuhuda zipo nyingi sana. Ili kujikinga, kuna haja ya kuwa na vitendea kazi tofauti. Ibaki kwa mwanamke achague ni aina ipi atumie, kama ni sindano, kama ni kondomu au kuvaa pete ukeni, ambayo itasaidia yule asiye na maamuzi kutumia ili asipate maambukizi, alisema Veronica. Hebu sasa tupate shuhuda fupi kutokana na watu ambao wametumia hiyo pete. Tunampata mkazi mmoja kutoka Cape Town nchini Afrika Kusini. Akona ni binti mwenye miaka 27. Ni miongoni mwa wanawake walioshiriki katika utafiti huo ambaye alisifia kuwa ni nzuri. Alisikika akisema, "Nimefurahi kuwa sehemu ya mwanamke aliyeokoa wanawake wengi. Ninahisi mimi ni shujaa," alisema Akon. Kwa takriban miaka 5, Akon alikuwa na pete ukeni bila matatizo, huku mwenza wake wakati wote huo alikuwa na maambukizi na yeye kuwa sehemu ya majaribio. Kwangu mwenzangu hakuhisi nina kitu hiki ndani mpaka nilipomwambia. Mwanamke mwingine aliyoshiriki katika utafiti huo alisema kwa miaka 3 mwanaume aliyokuwa naye mwenye maambukizi hakufahamu kama ana pete, lakini baada ya kumwambia alisema anaihisi, hivyo lazima aitoe. Nilipokataa aliniacha, alisema. Mpenzi msikilizaji, sasa hapa inabakia maamuzi ni kwako.
Naamini kuwa tumekusanua kitu ambacho huenda ulikuwa hujui. Sasa ili kupata maelezo zaidi, fika kituo cha afya, utapewa utaratibu na matumizi sahihi zaidi ya pete hii. Na kukumbusha tu ndugu yangu, Waswahili wanasema bora kinga kuliko tiba. Nashukuru sana ndugu yangu, tulikuwa mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Nikukumbushe tu kwamba mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine nzuri kabisa. Asante.